Viongozi wote, watoto kwa wasichana, wavulana, wazee, kina mama na wasalimu, hamjambo? Jambo tena. Kabla sijaendelea, ningependa kumkaribisha bibi mpendwa akiwa Mama Miriam Buyanzi. Yaani Buyanzi ni furaha. Karibu.
Mtoro kwa jumla na wasalimu katika jina la Yesu. Mrembe. Mrembe. Hamna furaha. Mrembe. Mrembe. Mrembe ya siku ya leo. Mrembe. Mrembe ya kampu. Mrembe. Haleluya. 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 Kuna wimbo wanaimba mrembe mrembe mrembe. Ah, mrembe mrembe mrembe. Haleluya. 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 Pia mimi nikisimama hapa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambayo anatupa sisi wote. Nachukua hii nafasi kuwashukuru youth wote ambao wametoka sehemu mbalimbali, walitoka wakaacha kazi zao wakakuja kwa kongamano la vijana. Haleluya, haleluya. Na washukuru sana sana. Pia nashukuru department ya youth this round they've at least done an excellent work. Haleluya, haleluya. Ukiangalia ile wakati wengine tulikuwa na youth, tulikuwa na a lot of immorality sana, but this time I appreciate them for the good work they have done.
Amen.
They've tried, no, even not tried, they've done it. They've made sure that youth have higher discipline than before. Hallelujah. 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 Youth nawahimiza. Kuna kitabu ya Waefeso, Ephesians chapter 6. Inasema ya kwamba, let me read for you then I sit down. Children, obey and honor your parents. And this is a commandment with a promise. Mtu mwenye ako na Kiswahili atatusomea. Fathers are instructed, the parents, do not provoke your children, but raise them with discipline and instruction from the Lord. Mtu nisomee kwa Kiswahili.
Haleluya. Haleluya. Tunasoma kwa Efeso 6:1 mpaka 4. Inasema, enyi watoto watii wazazi wenyu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msichokoze watoto wenyu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya. Haleluya. Hiyo kitabu ni ya youth. Tuwaheshimu wazazi wetu. Na wazazi si wale tu wazazi ambao wamewazaa. Haleluya. Haleluya. Wazazi ni wale watu ambao wako authority plus na wale ambao wamewazaa. So mtu ambaye ako authority, ako juu yako, ni mkubwa kushinda, huyo ni mzazi wa Haleluya.
Wao. Haleluya.
Kwa hivyo tuheshimu wazazi, na tukiheshimu wazazi, wanasema ya kwamba siku zetu zitaongezeka hapa duniani. Haleluya.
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 Mambo mabaya, huenda akatoka na laana. Haleluya! Haleluya. So hii ni mji mkuu yenye inafaa iheshimike. Watoto wakitoka nyumbani, watoke huko wamevaa vizuri, waheshimu agano la Israeli. Haleluya! Haleluya. Next time watoto wakikuja, tuwafundishe zile vitu ambao wanafanya nyumbani wafanyie huko, lakini wakija camp wakuja kama Wakristo wamevaa vizuri, wanameremeta ndani ya Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya. Tuhimize hawa watoto wetu. Yes, mambo iko tofauti tofauti. Kuna ile kujirembesha, nachukua tu dakika moja alafu nikae. Kuna ile kujirembesha, si vibaya, lakini ukikuja ndani ya hekalu la Bwana, heshimu hekalu la Bwana.
La Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa wazazi, watoto wakitoka nyumbani, angalia mtoto wako ako namna gani, amevaa namna gani, ako namna gani. Ni aibu sana mtoto akitoka nyumbani amevaa vibaya na vituko mingi, anakuja hapa, huenda atatoka na laana. Haleluya.
Haleluya.
Na hii ni mji mkuu, mji wa maagano, mji wa mwanzilishi. Kama angekuwa mwanzilishi tungekuwa hapa? Kama angekuwa mwanzilishi tungekuwa na Israeli? Kwa hivyo tuheshimu hii mji. Haleluya.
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 Rugendo rumwe iguru rwahandarara. Rugendo rumwe iguru rwahandarara. Rugendo rumwe iguru rwahandarara.
Bwana Yesu asifiwe. Tulisema kwamba by saa 7 wanafunzi nakuwa wameenda nyumbani waende shule, lakini naona saa hii saa 9 mimi nimekimya tu. So nafaa next time please, wacha wanafunzi waende nyumbani. Mtalaumu mimi bure, maana at the end of the day nikipata mtu hapa ama njiani, mimi ndio nitalaumiwa bure. Nyie hamjui mnapokuwa hapa Naomba Mungu kila mara mtoke hapa mkiwa wazima, mfike nyumbani wazima. Kitu kiwapata hapa, mimi ndio niko. So tafadhali programmers, kuna vitu vingine you have just to cut short. Wacha tuende kwa program mahubiri, vitu zingine tumalizane nazo ili wanafunzi na maana wengi ni wanafunzi waende nyumbani mapema. Kuna wengine wa serious sijui watafika saa ngapi. Ni hamjui, maana mimi natoka nimetembea kule sana. So nawaambia programmers please, kama siku ya kufunga camp, katisha vitu vingi oh, mirembe mirembe, yani sure. Let us go to the point na mwachie viongozi wakuu ambao na maneno wawapatie. Nafikiria let us learn from the others, eh? Msije mkaniwekea lawama bure. Sema oh, tusipi amekaa amekaa. Ah ah, nyinyi ndio mnanipatia mkutano saa ngapi? Saa 9 na dakika 6. Anyway, I'm taking only 3 minutes. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uzima, tumekuwa hai. Leo tumekuwa na mvua nyingi, lakini Mwenyezi Mungu nasema ni asante. Sijasikia mtu akiwa mgonjwa sana, wengine tu kidogo. So namshukuru Mungu shukrani juu ya hiyo. Number 2, Minembwe Diocese, tafadhali Zablon Amasiza ako wapi? Ah, mwiteni basi, mimi naendelea. Number 3, mkiona viti vyenye viko hapa, tunaanza program ya kununua viti. Kila mara ikifika Christmas inakuwa mzigo kwangu kwenda kuhire viti, tunalipa pesa mingi. So kama wewe unapenda Israeli, kuanzia siku ya leo utume shilingi 850 kwa simu yangu, maana hivi tunataka kutoa pahali pamoja, ili wamama wetu, wazee wetu wakifika hapa wasikuwe na shida, maana hizi vitu vingine kila mara vinavunjika na wanaanguka chini. Inafaa tulinde hawa wamama na tulinde hawa wazee na vijana, tafadhali. Na aibu sana we kijana umekalia kiti na mama mzee amefanya nini? Amesimama. Angalia rika. Mimi nilifunzwa uangalie rika. So kuanzia saa hizi vijana, Mungu akiwabariki, sio lazima ununue kiti peke yake. Unaweza kuwa watu wawili, watu watatu, wanne, kulingana na uwezo wenu. Na mradi tu mnunue kiti. Ni Christmas ikifika hapa, nataka nione hapa karibu viti 500. Ndipo tujue kwamba tunafanyia Mwenyezi Mungu shukrani. Hamna haja Christmas ikifika tunapoteza karibu 200,000 kwenda kuhire tent na viti. Wacha tujitolee na Mwenyezi Mungu atubariki, atubariki. Zablon, naona uko vizuri.
Eh?
Nimekuangalia kuanzia asubuhi, uko vizuri.
Ah, nilikuwa mvua imenyesha jana sana.
Nenda keti, Keti pale, keti penye ulikuwa.
Sawa.
Salamia mkutano hapo, ende keti pale.
Basi nimekubali na wale wote ambao wamefika kwa mkutano wa leo. Hamjambo? Jambo tena? Vijana, niongoze vijana wote wa hamjambo? Jambo. Jambo tena?
Jambo.
Tuko sawa. Asante kwa kukuja kusaidia kazi ya jana, si ndio? Mvua ni ya Mungu, si ndio? Kuna sehemu nyingine watu wanahitaji mvua nao Kwa hiyo tuko sawa,
hawaoni.